Twa Salahisi Mwangele Jaune ya Watan Abdulaziz kwa MpenjaTV. Karibu sana hapa Sokoine mkoani Mbeya ambapo inachezwa mechi ya kiume mbugi la maana kwelikweli. Mbeya City akimkaribisha Simba siku ya leo. Je, nani ataondoka na alama tatu katika uwanja huu? Na hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Sokoine. Endelea kufuatilia MpenjaTV. Jaune ya Watan Abdulaziz kwa MpenjaTV. Endelea kufuatilia MpenjaTV. Mwamba Umalila Baraka Atson Mpenja anapewa salamu zake nyingi sana na mashabiki wa Mbeya hapa Sokoine. Hivi ndivyo hali ya uwanja ilivyo. Tazama mashabiki walivyozidi kutana hapa. Unyama unyamani.
Amini unyama unyamani.
Tuangalie kule kwenye kamera.
Yeah, man selector.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina majina ya kiserikali naitwa Enoch Kyando aka Mnyama.
Simba.
Yeah, man selector.
Mchezo utakuwaje leo huko ndani?
Hii game bwana, dakika 90 mpira unadunda. Au sio? Si zetu dua, tunachokiomba ni ushindi, tatu muhimu zile tuzikusanye. Kikosi najua kimekamilika. Pablo Zungu, Pablo Franco kashajipanga, ni mtu mwenye akili yule, au sio?
Pointi tatu muhimu baba.
Baba, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje kaka?
Unaitwa nani?
Naitwa Tony Harani.
Tony, mchezo utakuwaje siku ya leo?
Mchezo wa leo kabla dakika 90 Chama ameshachinja mtu mapema sana. Dakika 30, dakika 20 Chama ameshachinja. Sisi hatubabaiki na timu yetu, kocha wetu tunamwamini, hakuna mchezaji yote la kumkaba Sako, Chama wala Kagere. Leo pointi tatu muhimu, ni mwendo wa kuchinja.
Tuma salamu kwa Mbeya City.
Naam.
Tuma salamu kwa Mbeya City.
Wajiandae kipigo.
Wajiandae.
Kipigo
Kipigo tu ni mwendo wa tatu kavu. Bila chenga hiyo kaka. Hiyo haipingwi.
Nipangie kikosi chako leo.
Pale mbele Sako, Kibu Denisi, Kagere, Chama,
Atakuwepo Sako, Kipe, Kagere, Boko, atakuwepo
nani, Shomari Kapombe, Onyango, Enoki, yani baba Manula ni mwana wa kuchinja tu.
Benadi Nyela. Nakwambiaje? Haya Mbeya City si wao ni wakati wa kuleta mvua. Tunataka mvua ije. Kocha wetu sisi anaweza kukochi timu hata ikiwa ndani ya uwanja wa Sokoine, hata mvua ikinyesha. Sisi tunacheza. Walete mgagao wetu wataalamu, sisi tunapiga. Nne, tunapiga 4-3 muhimu.
Kwani mnajiamini sana?
Sasa umesema baba kama si ndio mabingwa.
Wale watoto
Sio kama wenzetu wale. Wale wenzetu mtoto anaanza form 1 mpaka form 4 hajachukua ubingwa. Sasa form 1 mpaka form 4 baba uchukue ubingwa. Mtoto wako utamwambia nini sasa? Akishaujua mpira unamwambia nini? Manula.
Nikushukuru sana bwana.
Yeah,
Umesema kwamba Mbeya City akishinda leo?
Leo Mbeya City akishinda na miaka 37 saizi, akishinda leo Mbeya City mi meno yataota. Amini kwamba yani meno yataota.
Kwa nini?
Ni maajabu. Sisimizi hawezi kumbeba tembo hata siku moja. Amini kwamba sisimizi hawezi kumbeba tembo. Chama langu limekamilika. Naanza na Aishi Manula pale. Na beki zangu Inonga. Inonga yupo pale. Yupo
zako nani leo?
Bwana, mimi nikushukuru. Tukutane uwanjani.
Kapombe yupo pale.
Ndio, tukutane uwanjani.
Blazao wanamuita mzee yupo pale. Onyango babu yupo na wajukuu wake mle. Tuone kitakachoshindikana.
Tukutane uwanjani. Kwema?
Kwema.
Ishu vipi?
Fresh.
Umekuja kuitazama Simba leo dhidi ya Mbeya City. Wewe mkazi wapi?
Mimi mkazi wa Mbozi.
Unatokea unaitwa nani?
Mimi naitwa Gabriel.
Gabriel, shabiki kindakindaki wa Simba. Naona kila kitu chekundu hapa mpaka simu.
Ndio.
Unadhani mchezo utakuwaje leo?
Mchezo utakuwa mzuri. Tutampiga Mbeya City goli 3.
Wewe ni mkazi wa hapa Mbeya?
Ndio.
Lakini umeamua kuchagua kuishabikia Simba, sio timu yako ya Mbeya.
Mimi Simba. Mimi Simba damu damu.
Kwa nini sio Mbeya City wakati wewe unatokea huku?
Mimi bwana nimechagua timu, mimi Simba na tunamlaza mtu hapo.
Ngapi?
Hapo tunamlaza mtu goli 3 bila.
Leo hiyo. Kama mtashinda goli 3.
Basi yani ndio hivyo, ila mimi na uhakika tunamlaza mtu.
Mwamba Lusaka tayari ametua hapa Tanzania, amekuja hapa Mbeya, yupo Mbeya. Unatamani kumuona leo?
Ameleta biriani. Lilipotea, limerudi biriani, utaliona hapo Mbeya.
Leo Chama acheze asicheze?
Acheze na Sako wakutane pale kama alivyokuwa Chama na Miquissone, vikaumane, vikiumana ndo vinang'atana hapo mbele.
Hebu nipangie kikosi chako siku ya leo. Kikosi.
Kikosi Manula namba 1, anacheza Kapombe namba 2, Shabalala namba 3, namba 4 acheze nani? Acheze Onyango, namba 5 acheze huyu nani mwenye rasi nani?
Nani?
Nani huyu Inonga Banka, namba 6 acheze nani huyu Mkude, namba 8 pale tunamweka nani? Anacheza Mzamiru, namba 9 atacheza Kagere, huku pembeni namba 7 acheze nani? Acheze huyu nani?
Nani? Sako Kibu.
Acheze Kibu huko, acheze Sako.
Chama sasa mbona hujamweka hapo?
Chama.
Au Chama anaingia sabu.
Nimesahau, anatakiwa acheze namba 8 pale kati. Alafu mtu ndo alale hapo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Tukutane uwanjani, sawa?
Hamna shida.
Pamoja.
Juma.
Unatokea wapi?
Gawilo.
Mkoani hapa hapa Mbeya?
Ndio.
Shabiki wa Simba, ushabikiwe Mbeya City?
Sishabiki Mbeya City.
Kwa nini?
Nashabikia Simba. Maana kila mtu anachokipenda yeye. Kama unapenda kushabikia Mbeya City unaweza ukashabikia, kama unapenda Simba unaweza ukashabikia.
Kipi?
Nashabikia Simba ni kwa sababu naipenda Simba na Mbeya City naipenda, maana mwenyewe mwana Mbeya.
Unafikiri mchezo utakuwaje leo?
Huu mchezo unaweza ukawa vizuri au unaweza ukawa mbaya.
Mbaya. Unaweza ukawa mzuri, unaweza ukawa mbaya. Kwa nini? Kwa nini ukawa mbaya?
Maana
Yaani mnahofia mtafungwa?
si unajua hizi mechi, ina maana Mbeya City nao wanavyokutana na watu wakubwa utakuta wao wamejipanga zaidi zaidi ya sisi wa Simba. Sisi tunaweza tukawa tumechukulia utoto utoto.
Unatamani leo umuone mchezaji gani hapo uwanjani?
Natamani muone Wawa.
Kwa nini Wawa? Sio wachezaji wengine?
Natamani nimuone Wawa maana ndo mchezaji wetu. Mchezaji bora naye
Simba na wachezaji wengi, lakini dada, kwa nini umemchagua Wawa peke yake?
Nampenda Wawa.
Unampenda tu Wawa. Basi tu, yani umetokea kumpenda tu.
Ndio.
Ukimuona sasa tufanye ndo tushakutana na Wawa, tunataka tuongee na Wawa, utamwambia nini?
Nikitaka kuongea na Wawa.
Neno la kwanza kabisa.
Mimi najua hatuwezi tukaongea na Wawa maana yuko mpirani. Kwanza tu hata
Sasa ndio mpira umeisha, umekutana naye huyu hapa.
Nampa tu salamu na tuendeshe mchezo vizuri kwa siku ya leo.
Nikushukuru sana.
Asante.
Pole, mbona amenikimbia ndugu zako? Eti mbona amenikimbia sasa? Mimi nawafuata, eti amenikimbia. Kwa nini amenikimbia? Wewe shabiki gani wa Simba unakimbia? Tulikuwa wote tumekubaliana pale tunaongea vizuri. Ukanikimbia.
Wapi?
Unadhani mchezo utakuwaje leo?
Fresh.
Cheki kapokea simu hii inaita kweli?
Halo.
Hii inaita hii.
Hey.
Inaita kakimbia na yule. Mnakuaje mashabiki wa Simba?
Niambie.
Wanaogopa kaka, njoo tumalize mchezo. Habari yako?
Safi.
Mwekundu, yani kila kitu chekundu na bonge moja la shuka.
Hili ni tawi la Simba Sports Ifiga kutoka Igawilo. Kwa kweli ni tawi ambalo huwa linaamsha. Mimi ni msemaji wa tawi lile.
Wewe ni msemaji.
Msemaji Tolad Elifazi. Kwa kweli tumejipanga na tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu ni timu kubwa Mbeya City. Tutawaheshimu, tutacheza kwa nidhamu, lakini tumekuja kwa nia ya kusaka pointi tatu. Tuko tayari kuzichukua pointi tatu kwa sababu tuko kila idara, tumejipanga. Mbele una Sako, mbele una Chama, utamwacheje Mbeya City? Kaka angalia.
Kibu Dennis alikuwa anacheza katika timu hii ya Mbeya City iliyopita, msimu uliopita. Hivi sasa Kibu yupo hapa. Kibu amesema leo akifunga hatashangilia.
Kibu Dennis yupo ndani ya Msimbazi na Kibu Dennis anaufahamu vizuri huu uwanja. Nina imani Kibu Dennis yuko tayari kutupa raha wana Msimbazi. Kibu Dennis anaufahamu vizuri uwanja na wafahamu vizuri Mbeya City, kwa sina shaka naye. Assist kutoka kwa Sako, Kibu Dennis anamaliza. Asante sana.
Unatoa salamu gani kwa mashabiki wa Mbeya City?
Mashabiki wa Mbeya City kwa kweli watatuia radhi. Kuwafunga tutawafunga, tunawaheshimu. Kwa kweli watatusamehe.
Nikushukuru sana kwa majina.
Kwa majina naitwa Tolad Elifazi Nikodemo.
Asante sana.
Asante sana.